Tuko katika uwanja wa Ihura, mji wa Murang'a, ambapo kuna mashindano, kongamano pamoja na mafunzo ya wafanyikazi kutoka idara ya zimamoto. Na ni mafunzo ama ni kongamano ambalo litakuwa likiendelea kuanzia leo hadi siku ya Jumamosi. Kwa hivyo hii wiki mzima wafanyikazi wa idara tofauti katika majimbo yote 47 watakuwa wanajumuika hapa, na pamoja nami tuko na msimamizi wa idara ya zimamoto hapa jimbo la Murang'a, na ningependa tuzungumze na yeye atuelezee hali ya wazimamoto jimbo ya Murang'a iko namna gani, alafu tuelezee kwa nini mliamua kuja hapa Murang'a. Anza kwa majina yako.
Kwa majina yangu ninaitwa Bilha Wanjiku Muchiri, msimamizi wa idara ya kuzima moto na madhara ingine yoyote katika Murang'a County Government. This year we were voted the best county, which is fast growing in matters relating to disaster response and preparedness, and also the fast growing county in terms of skills and also in terms of disaster response. That's why we were voted the best to host this fourth African Fire and Emergency Symposium and Competition 2018.
Labda unaweza tuelezea mikasa ya moto ni aina ngapi na mtafunza wananchi kupigana na mikasa ya moto?
Tutafunza katika hii kongamano tutafunza programmed subject, 6 of them, na alafu tutakuwa na the seventh one, which will cater for sensitization of both member of the public and the children and also boda boda riders who always have their capacity to respond and we always meet at the point of emergency once we go to respond.
Na labda tukimalizia, wito wako kwa wananchi kupigana na mioto, unaweza waambia nini?
Wito wangu kwa wananchi wote wa Murang'a, haswa wale wako karibu na Ihura Stadium, ni kuwaomba wakaribie any day katika hii wiki ili tuwafunze vile wataweza zuia kutokea kwa moto na janga zingine.
Naam, shukran. Umeweza kusikia kwamba wananchi ama wenyeji wanaoishi karibu na uwanja huu wanaalikwa ndio waweze kuja hapa waweze kupata mafunzo ya jinsi wanavyokabiliana na mikasa ya moto. Na tunatarajia gavana wa jimbo la Murang'a Mwangi wa Iria ambaye anatarajiwa kuingia katika uwanja huu kwa wakati wowote kuanzia hivi sasa. Na